Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la mathila lahu. Huwa Allahu al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ay laysa lahu shabihu wala mathilu. Huwa Allahu al-wahid al-ahad alladhi rafa'a as-samaa bila 'amad وأنزل القرآن على سيدنا Muhammad. هو الله القادر على كل شيء ولا يعجزه شيء أبدا. هو الله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقاعدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، بعثه الله رحمة للعالمين هديا ومبشرا ونذيرا. اللهم صل على سيدنا محمد داعية إلى الخير والرشاد، الداعية إلى تباذل وتناصحوا والتحاب في الله. اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث: لا تباغضوا ولا تحسدوا ولا تدبروا وكونوا عباد الله إخوانا. ولا يحل المسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimetuma swala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja bwana mkubwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta yeye katika mgongo wa ardhi kama hini, ndipo tumeenda kuipata sifa ya mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza kwamba nasi tunaitwa ni Waislamu. Bila shaka wajibu juu ya hilo ni tuseme alhamdulillah kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya muda mrefu sana kutoonekana katika mtandao ama kutoonekana katika chaneli yetu hii ni Mwaisha Khairat, leo tumerudi tena tukizungumzia mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii maudhui yetu tutazungumzia mapenzi na hususan mapenzi dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutopendana, kwa kudorora neno mapenzi katika mujtamaa wa sisi Waislamu, ndio Uislamu unaenda kuingia katika shimo. Kila mtu anaishi na umimi, kila mtu anaishi na ubinafsi, kila mtu anajitoa ni yeye kama yeye tu, anamtarajia mtu wakati ana matatizo, na akiwa tu kishatekelezewa matatizo yake tayari hana habari na yule mtu ambaye kwamba atakuwa amemsaidia.
Allah subhanahu wa ta'ala anamfunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume naye anaenda kuwafunza maswahaba kutokamana na mapenzi ni nini, kwa sababu asokuwa na mapenzi hana dini, na alokuwa na dini na akawa hana mapenzi, mtu huyu hana dini. Kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku kati ya masiku amewakatisha masahaba katika darsa, akawauliza masahaba akiwemo Abubakar, Umar, Uthman, Ali, kina Ukasha na wengine wote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ma huwa dini, ni nini dini? Basi moja kwa moja ikija ma huwa dini, mimi na wewe akili zetu zitaruka moja kwa moja, utatafsiri dini na sheria zake, dini na nguzo zake, dini sijui na nini zake, dini na vitu vingi utataja. Vile vile ndivyo walifanya masahaba. Walivyoulizwa ma huwa dini, wapo walisema dini na nguzo tano, wengine wakasema dini ni kuwa na imani, wengine wakasema dini ni kwenda kuhiji, wengine wakasema dini ni kufunga, wengine wakasema dini ni kutoa zaka, wengine, yani kila mtu alikuwa na maono yake tofauti. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia moja kwa moja katika maudhui yetu ambayo kwamba tumeiteua tuizungumze kwa leo. Bwana Mtume akawaambia, ad-dinu huwa al-mahabba wal-mahabba huwa ad-din. Dini ni kupendana na kupendana ndo ni dini. Hivi utamsaidia vipi mtu usompenda? Na utakuwa vipi na kukiamini kitu ambacho kwamba hakijatangulia katika moyo wako kukipenda? Allah subhanahu wa ta'ala anatufungulia maudhui yetu siku ya leo, maudhui ambayo kwamba tutaitoa moja kwa moja katika aya namba 10 ndani ya sura Hujurat, mda Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, wasuluhishe, wapatanishane kutokamana na matatizo yaliyowakumba wao kwa wao, waweze kujileta wenyewe Waislamu, warekebishe matatizo yao, wasimkaribishe mtu kando akaja akawatengezea dini iliyokuwa dini yao. Waislamu wawe tayari kujua mapungufu yao na waweke sawa, na Waislamu wajue mapungufu yao na wajue namna gani ya kustiriana wenyewe kwa wenyewe Waislamu, wasitoke nje wakenda wakautafuta msaada kwa asokuwa Muislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Ndipo sapale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaona wenzetu waliotangulia wakimdharau Muhabeshi Bilal, wakimdharau Bilali kwamba huyu si Mwarabu kama sisi, wakaanza kuleta dharau zao ndogo ndogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakomesha kwa kuwaambia, kullukum li Adam, nyote nyie mmetokamana na baba mmoja tu Adam. Wa Adam min turab, na Adamu ametokamana na mchanga. La fadhila al-arabii, hakuna ubora wa huyu ni mweupe, wala ajamii wala muajemi. Hakuna ubora wa Mwarabu wala muajemi, hakuna mtu special Mwarabu wala muajemi illa bittaqwa, isipokuwa uspecial unapatikana kwa yule anomcha Mungu peke yake. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, basi wasuluhishe kutokamana na matatizo yao. After hapo, wattaqullah, mchani Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kufanya hivyo Allah anasema la'allakum turhamun, huenda mkarehemiwa. Waqala alayhi salatu wasalam, kisha vile vile akasema Mtume imwendee amani, la tabaghadhu, musibughudhiane. Waislamu musiwe na desturi za kubughudhiana, musikasirikiane kasirikiane. Moja kati ya sifa ya kutaka kumjua huyu bwana ni mzinifu, saa zote yeye atakuwa ni mwepesi mno wa kukasirika. Mtu mzinifu ana wepesi mno wa kukasirika, ima mwanamume au mwanamke. Sasa sifa kama hii hatutakikani Waislamu tuwe nayo. Sifa kama hii watu wanaopendana hawana. Ukijipata una sifa ya kukasirika kasirika, kwanza moyo wako hauna mahaba. Utamkasirikia vipi mtu ambaye kwamba suppose mtu yule umpende? Utakasirikia vipi kitu ambacho kwamba unatakikana ukipende? Utakasirikia vipi mtu ambaye kwamba laiti ukimwangalia unaweza kupata picha ya kukupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi utakuwa na uchukivu? La tabaghadhu, musibughudhiane, wala tahasadu, wala msiusudiane, wala tadabbaru, wala msikuwe na tadabbur, musifikiriane vibaya. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe waja wa Mwenyezi Mungu wadugu munaopendana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho mwisho wa haya maneno pia anatufundisha tuwe ni wenye kupendana. Ikhwatul Islam, ukaka wa kidini.
Ukaka wa Kiislamu, ndugu yangu Muislamu, ya ikhwati, ewe kaka wangu fillah, ndugu zangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna min a'zami ma yuksibuhu al-insana min hayati dunya, hakika ya jambo kubwa lile ambalo kwamba humsababishia Muislamu akapata mema mengi katika ulimwengu, wa anfa'ahu fil akhirah, na lile ambalo kwamba litamsababisha apate manufaa kule akhira, mahabbata almuslimu li akhihi muslim, hilo ni mapenzi ya Muislamu, ni yale mapenzi ya Muislamu anayompenda Muislamu mwenzie, mahaba ya Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzie. Hiki ni kitu ambacho kwamba kitakufanyisha utaishi katika ulimwengu ukiwa na furaha, na vile vile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaenda kuipata furaha. Walmahabbata allati fiha taawuna, ni mahaba yale ambayo kwamba ndani yake inapatikana kusaidiana, ala ma yurdhi Allah, dhidi ya yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa almuradi tahaba ala hawa, mapenzi haya si yale ambayo kwamba mradi tu umependa kupitia matamanio ya nafsi yako, wewe umependa tu kupitia tu umetakana upende ukapenda tu, si mapenzi haya yanayolenga hapa. Fahadhihi almahabba, ama haya mapenzi tunayoongelea, allati ni yale ambayo kwamba fiha taawunu ala ma yurdhi Allah, ndani yake inapatikana kusaidiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi tunayoongelea ni yale mapenzi ambayo kwamba watu husaidiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yakunu sahibuha fi dhilli arsh yawm alqiyama, mapenzi hayo yatamsababishia, yatampelekea yule ambaye kwamba anayo mapenzi hayo, yatampeleka mpaka akawe chini ya kivuli cha arshi yawm alqiyama, siku ya Kiyama. Dhalika alyawm, siku hiyo ladhi ambayo kwamba laisa fihi baitun, kutakuwa hakuna nyumba, wala jabalun, wala kutakuwa hakuna jabali wala mlima, wala shajarun, wala hakuna mti utoleta kivuli, wala kahfi, wala kutakuwa hakuna pango ambalo kwamba mtu atakimbilia ili apate kivuli. Innama yudhillu almu'minun, hakika itawafinika waumini, dhalika alyawm, siku hiyo, amaluhu salih, matendo yao mazuri. Siku hiyo kitachosababisha waumini waweze kupata kivuli ambacho kwamba kitawasaidia na joto na jua kali litakalopatikana siku hiyo ni amali zake za kheri yule muumini. Wa min jumlati amali salih, na kutokamana na hizo amali njema na jumla ya hayo matendo mema, ladhi ambayo kwamba yudhilu sahibuhu fi dhalika alyaumi, itamfinika yule atakayeyafanya siku hiyo. Tuhabu fillah, ni mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja tutaiona hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba watu sita itawafinika kivuli cha Allah siku ambayo kwamba kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Na watu hao miongoni mwa hao ni watu wawili ambao kwamba wanapendana kwa ajili ya Allah na wanachukiana kwa ajili ya Allah. Mahabbatul muslim ni mapenzi yale ambayo kwamba anapenda Muislamu li akhihi, kumpenda nduguye Muislamu, fima yurdhi Allah, dhidi ya yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi mahabba, ndugu yangu katika iman, mapenzi hayo taj'alu sahibuha fi akhirati, yatampelekea yule aliye nayo kule akhira, fi dhilli arshi, katika kivuli cha arshi. La yasibu haru shams, mtu huyo hatopata kuchomwa ni jua yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wale watu wanaopendana kwa ajili ya Allah, yule mtu ambaye kwamba mapenzi yake yapo kwa ajili ya Allah, mtu huyu siku ya Kiyama atafinikwa katika hiki kivuli, hatopata joto la Kiyama, hatochomeka na joto siku ya Kiyama. Haru shamsi yauma alqiyama, ama hilo jua la siku ya Kiyama, ashaddu bikathir, ama bikathir, litakuwa linachoma ndugu yangu zaidi, min hariha fi dunia, kushinda jua ambalo kwamba unalihisi linachoma katika ulimwengu. Hilo jua la siku ya Kiyama linachoma zaidi kuliko lile jua ambalo kwamba unaliona wewe linachoma leo hii katika dunia. Leo hii likizidi tu ushapata fani, likizidi ushavaa kiatu, likizidi ushavua shati, likizidi joto unalia kabisa kuna joto. Basi joto hili si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Joto la siku ya Kiyama litakuwa ni kali mno. Sasa kwa kutaka Kustirika kutokamana na joto kama hili ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili ukawe mmoja kati ya wale sita ambao kwamba hawatopata kuchomwa ni ili jua mpaka wakafikia joto kiasi hiki. Allahumma ajirna min hariha fi dhalika al-yawm al-azim. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala utustiri kutokamana na joto na jua la siku hiyo kubwa. Waja'alna min at-tahabbina, utujalie sie tuwe ni miongoni mwa watu ambao kwamba wanapendana, mutanasihina, ambao kwamba wanapeana nasaha. Ya arhamar rahimin. Wasma'u ma'iya jayidan kalama sayyidil awwalin. Hebu tuangalie maneno ya Bwana Mtume, rehma na amani zifikie yeye, muda aliposema kuambia masahaba, kalama sayyidil awwalin wal akhirin wa habib rabbil alamin, maneno yake matukufu Bwana Mtume, haithu qala, muda aliposema walladhi naapa, walladhi naapa nafsi Muhammadi biyadihi, yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammadi iko katika mkono yake, la tadkhulu jannat, hamtaingia nyie peponi, hata tu'minu, mpaka muwe na sifa ya kwamba nyinyi mmeamini. Wala tu'minu, na wala hamtakuwa na sifa ya kwamba nyinyi mmeamini, hata tahabu, mpaka mpendane. Afala unabbiukum bishai'in, hivi nisiwaambie ni jambo? Bwana Mtume anauliza masahaba, hivi nisiwaambie jambo? Idha fa'altuhu, idha fa'altumuhu, zama mtapolitenda jambo hilo, tahabbtum, mtapendana. Masahaba wakashindwa, je, kwa nini usituambie ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, afshu salamu bainakum, peaneni salamu kati yenu. Leo hii ukitoa salamu ushabashiriwa. Kama siku zote tunavyoambiana, ukionekana watoto salamu sana, mtu ashakubashiri huyu, basi kama hatakuwa ni mtu wa Mombasa huyu, maana hawa ndo wanaopenda salamu salamu, watu wa visiwani mnapenda sana salamu. Huyu kama hatakuwa mtu wa Kisumu huyu, hawa pia wapenda penda salamu hawa. Kwa hiyo watu wasiokuwa hao hawapendi salamu, ila hutambuliwa wanaotoa salamu kwamba ni watu na aina hiyo. Hapana, Bwana Mtume anatuambia tutakapopeana salamu ni moja kati ya kuvuta upendano kati yetu. Kwani unaumiaje zama utakapomwambia mtu assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na ya kulipizie, unaumia wapi? Unapata hasara gani? Bwana Mtume anawaambia masahaba, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, hamtaingia peponi mpaka muamini na hamtaamini mpaka mpendane. Hivi nisiwaambie jambo ambalo kwamba mkilifanya mtapendana? Bwana Mtume akawaambia masahaba, peaneni salamu. Rawahu Imamu Ahmad wa Tirmidhi. Wa riwaya Bukhari fi sahihahu fi hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala. Na katika mapokezi mengine ya Bukhari katika sahihi yake hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas bin Malik radhiya Allah imwangame, Anas yasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zimfikie, la tabaghadhu, musibughudhiane, wala tahasadu, wala msiusudiane, wala tadabbaru, wala msiwe na tadabbur, wala msifikiriane vibaya, wakunu ibadallahi ikhwanan, muwe waja wa Mwenyezi Mungu wa wenye kupendana, wenye udugu. Udugu wa Uislamu unaozungumzwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia almu'min lilmu'min kalbunyan, muumini huyu na muumini mwingine, au muumini kwa muumini mwenzake, kalbuniani ni kama kuta, yashuddu ba'dhuhum ba'dha, ni kama makuta ya nyumba yanayotiliana mkazo kusimamisha jumba. Leo hii utampata Muislamu udugu na Muislamu mwenzie hana udugu, wake ni udugu kwa yule asokuwa Muislamu. Muislamu anamdharau Muislamu mwingine. Leo hii imefikia wakati sisi tunajisifu kwa swala tunazoswali, lakini udugu wa Uislamu hatunao. Sisi tunajisifu kwa sababu umetimiza swala zako tano kwa siku, lakini udugu wa Uislamu hauna. Wa uporadhi leo hii umeingia hapa msikitini, lakini ukae kando kule na tende zako umeficha usionekane. Sasa udugu uko wapi hapa na imani iko wapi hapa? Ikiwa kuna mtu pale anakwenda kunywa maji tu, wewe umejificha na tende, kuna udugu katika nafsi yako? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuambia maswahaba wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe waja wa Mwenyezi Mungu wenye kupendana.
Muumini kwa muumini ni kama ukuta na ukuta mwingine ambao kwamba unatiliana nguvu kusimamisha jengo. Hao ndio waumini. Waumini ni vitu vimeshikana. Akasema tena Bwana Mtume, wala yahilu muslim, si halali, si vyema, si ungwana, si vizuri kwa Muislamu an yahjura akhahu, ahame, amuhame kakake. Yani ameteta na kakake, wamehamana, hawaongei, wamechukiana, wala hawapeani salamu. Fauqa thalatha layali, mpaka zikafika siku tatu. Isipokuwa hawa wamefanya jambo ambalo kwamba si halali wala si zuri, aliruhusiki. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman. Vile vile imetokamana hadithi na Anas radhi ya Allah imwangame. Anas asema ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, kuambia maswahaba, hajaamini mmoja wenu hata yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi, mpaka apendelee ama mpaka apende kwa kaka yake kile anachokipendelea nafsi yake. Apende kupata kwa nduguye kama vile ambavyo kwamba anapenda ipate nafsi yake. Apende kwamba apende mafanikio ya nduguye kama vile anavyopenda mafanikio ya nafsi yake. Leo hii wewe wataka siku zote upate wewe, tuje tukuombe. Leo hii wewe wataka saa zote tukikaa tukutukuze wewe. Leo hii wataka siku zote ukiwa weuli, sisi sote tuwe chini. Haya si mapenzi. Siku zote unataka uwe mwenyewe, siku zote wataka usifiwe wewe, siku zote wataka uwe juu. Watachoka wanaokusifu. Waislamu tuwe sawa sawa, tuwe wenye kupendana, tuwe ni wenye kupendana, kusikizana, kuelewana. Hawa ndio Waislamu ambao kwamba amewaacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na anataka tuwe hivi. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Wa anhu, na vile vile hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas vile vile, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anasema unsuru akhaka, mnusuru nduguyo, dhaliman, yule dhalimu, au madhuluman, au yule ambaye kwamba amedhulumiwa. Mnusuru nduguyo, mnusuru nduguyo alodhulumiwa au aliyedhulumu. Faqala rajul, basi kuna mtu akasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, ansuru in kana madhuluma, tutamnusuru ikiwa amedhulumiwa. Ma raaita in kana dhalima, hivi unaonaje, tunawezaje kumnusuru aliyodhulumu? Fakaifa ansuruhu, mtamnusuruje mtu huyo? Qala, Bwana Mtume rehma na amani zifikie, akaimiza akasema, tahjuruhu au tamna'ahu min adh-dhulmi, muhameni, mwacheni peke yake na dhulma zake, fanyeni bidii aziache hizo dhulma, au mumkataze kutokamana na dhulma. Fa ina dhalika nasruhu, kwa kumfanyia hivyo yule anayedhulumu wenzake mtakuwa mmemnusuru. Bukhari, imepokewa ni Bukhari. Wakadhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie, Bwana Mtume anawafundisha maswahaba namna ya kupenda. Mmoja kati ya sahaba, mmoja kati ya watu, katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas vile vile asema, ana rajula kana inda nabii sallallahu alaihi wasallam, mmoja alikuwepo pamoja na Mtume rehma na amani zimfikie. Mara rajulu bihi faqal, alipita mtu alafu yeye akasema, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni la uhibu hadha, mimi nampenda yule. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongeleshwa maneno ambayo kwamba anatufundisha mimi na wewe vile ambavyo kwamba inatakana. Huyu mtu anamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, mimi nampenda huyu. Qala faqala lahu, Bwana Mtume akasema, faqala lahu Nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu alisema mimi nampenda huyu alopita. Bwana Mtume rehma na amani zifikia akasema kumwambia yeye, aalimtahu, hivi anajua yeye? Ushamfahamisha kwamba unampenda? Qala la, akasema hapana, mimi nampenda mimi tu, yeye hatajui kwamba mimi nampenda. Qala, Bwana Mtume akamwambia, aalimuhu, nenda ukamfahamishe kwamba unampenda. Falahiquhu faqal, akamwendea kisha akamwambia, inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal na faqala, na akasema, ahibbaka Allahu alladhi ahabbatani la, akupende Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo kwamba unanipendea kwalo. Rawahu Abu Dawud, Imepokewa hadithi hii ni Abu Daud. Wa maana hadha dua ikhwat al-iman, na maana ya dua hii, yule ambaye kwamba ameambiwa nakupenda kwa ajili ya Allah, naye akamwambia akupende Mwenyezi Mungu kwa ajili ya lile ambalo kwamba umenipendea kwalo. Maana ya hiyo dua, ai maana yake ni nini? Ahibbaka Allah, akupende Mwenyezi Mungu. Ai, kivipi? Ja'alaka khaliya min adh-dhunub, Mwenyezi Mungu akuweke mbali kutokamana na madhambi. Kwa kupendana, ikija tumependana, Allah subhanahu wa ta'ala atatuweka mbali kutokamana na matatizo. Thumma inna Allah tabaraka wa ta'ala qala fi hadithi al-Qudusi, vile vile amesema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi, haqqati mahabbati lilmutahabina, mapenzi yangu ya kweli yapo pamoja na wale wanaopendana kwa ajili yangu. Haqqati mahabbati lilmutahabina fiya, mapenzi ya kweli, haki ya mapenzi yangu yale ya kweli yako pamoja na wale wanaopendana kwa ajili yangu. Si kupendana tu, kupendana kufanya usherati, kupendana kwamba tunapendana lengo ni kumdidimiza fulani, kupendana kwa ajili ya kupendana kwetu ni lengo shabaha na madhumuni ni watotora watu baadhi. Hapana, wale watu wanaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo Allah anasema haki ya mapenzi yangu yako pamoja ni yale ambayo kwamba yako pamoja na wale watu ambao kwamba wanapendana kwa ajili yangu. Wa haqati mahabbati, Allah subhanahu wa ta'ala anasema bado, na hakika ya haki ya mapenzi yangu lilmutanasihina fiya, iko pamoja na wale watu wanaopeana nasaha kwa ajili yangu. Wa haqati mahabbati, na haki ya mapenzi yangu lilmutawasilina fiya, iko pamoja na wale watu ambao kwamba wanaungana kwa ajili yangu. Wa haqati mahabbati, na hakika ya haki ya mapenzi dhidi yangu lilmutabadhilina fiya, iko pamoja na wale watu ambao kwamba wanaungana siku zote, wanaelewana kwa ajili yangu. Rabbana ighfir lana, Allah subhanahu wa ta'ala tusamee, warhamna, kisha uturehemu, waj'alna minal mutahabina ibtighaa maridhatik, kisha utujalie ni wenye kupendana kwa kuzitafuta radhi zako. Wa min mutabadhilina wahshurna tahta dhilli al-arshi innaka ya rabbana ala kulli shay'in qadir. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika hadithi al-Qudusi vile vile ya kwamba inna Allaha idha ahabba abdan, Mwenyezi Mungu zama anapowapenda waja, ama Mwenyezi Mungu muda anapompenda mja wake. Usisahau tunazungumza mapenzi. Allah subhanahu wa ta'ala muda anapompenda mja wake, daa Jibril alayhi salam, humuita Jibril, faqala, kisha akasema inni uhibbu fulani, ewe Jibril, mimi fulani nampenda, faahibuhu, na naomba nawe umpende, na nakuamrisha wewe nawe umpende, mimi nampenda na wewe mpende fulani. Qala Jibril, Jibril husema mimi humpenda, ama Jibril humpenda. Qala, kisha naye Jibril akasema kuwarudia malaika, ama thumma yunadi fi sama, Jibril huwanadia malaika wote wanaopatikana mbinguni. Fayaqulu, kisha akasema kuambia inna Allaha yuhibbu fulani, Mwenyezi Mungu anampenda fulani, faahibuhu, nanyi mpendeni. Watu wote haupenda, ama malaika wote humpenda, anayependwa ni Allah na anayependwa ni Jibril. Fayaqulu ahlu sama, kisha waliokuwa mbinguni nao husema, qal, wao husema ama fayuhibbuhu ahlu sama, kisha waliokuwa mbinguni nao wote humpenda mtu kama huyu. Tukirudia, inna Allaha idha ahabba abdan, Mwenyezi Mungu zama anapompenda mja, daa lahu Jibril, humuita Jibril alayhi salam, faqala, kisha akamwambia Jibril, inni uhibbu fulan, mimi nampenda fulani, faahibbuhu, nawe mpende. Jibrili humpenda mtu huyu. Baada ya kumpenda, thumma yunadi fi sama, kisha hunadi mbinguni Jibril. Fayaqulu, kunadi kwake akasema inna Allaha yuhibbu fulana, Mwenyezi Mungu anampenda fulani, anawaambia malaika. Fayahibuhu ahlu sama, mtu huyo upendwa ni watu wa mbinguni. Thumma yudha'u alqabul, ama thumma yudha'u lahu alqabula fil ardi, Kisha mtu huyu huipata kabul hapa ardhini. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anapomchukia mtu humuita Jibril akamwambia, mimi namchukia fulani, nawe mchukie. Jibril akimchukia naye huwa anadia malaika mbinguni kwamba Allah anamchukia fulani, nanyi mchukieni. Malaika wale nao unadi kuwanadia waliokuwa ardhini, kisha likawa ni kabul. Ndugu yangu, tuwe na mapenzi ya haki, na haya mapenzi yenyewe yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiipata sifa kama hii, basi tutakuwa tumeipata sifa mojawapo kuwa kando kando na masahaba wenzetu. Wanakufa kiu watu karibu 10 na kitoma cha maji ni kimoja. Mtu aliyokibeba amezidiwa na joto, anasema ishtadda alayya atash, anachukua maji anataka kunywa, anasikia ubavuni ishtadda alayya atash, nasikia kiu imenizidi, anakimbilia kutaka kumpatia maji mtu mwingine. Alopewa naye yataka kunywa hivi, anasikia ishtadda alayya atash, imenizidi kiu. Basi kitoma kile cha maji kilizunguka zaidi ya watu 12 mpaka kikirudi tena kwa mwenye alokuwa nacho, watu wote wamekufa na kiu. Si hili tu, kuna mifano mingi sana. Masahaba walimchinja kondoo au wakamchinja ngamia wakiwa kando huko, Bwana Mtume hayupo, wakagawana nyama zao. Nyama zile, nyama hizi utampa fulani, zile utampa fulani, zile utampa fulani, kikabakia kitu. Kitwa kikatembezwa, ikapelekewa huyu, yule akipelekewa anabeba, kwa sababu kana Rasulullah yarudu alhadiya, Mtume liharudishi kitu akipewe, yeye hutukua kisha akampatia mwingine. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa kile kikapatiwa, na hivi ndivyo alivyowafunza maswahaba. Ikienda hivi mtu anachukua alafu anapelekea mtu fulani. Kile kichwa kilitembea mpaka ikifika adhana ya alfajiri, kile kichwa kilizunguka mpaka kikarudi nyumbani kwa Mtume. Jiulize ni mahaba ya vipi waliokuwa wakipendana na maswahaba. Hapa ndo tulijifunza kwamba mahaba fillahi ni lazima tupendane. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira radhi ya Allah imwangame asema, kutokamana na hadithi al-Qudusi Jalil kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yauma al-qiyama, ile siku ya kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atasema, aina mutahabina lijalali, wawapi wale watu ambao kwamba walikuwa wakipendana kwa ajili yangu. Udhilluhum fi dhilli, ili niwafinike katika kivuli. Yauma, siku hii ambayo kwamba la dhillu, haina kivuli illa dhilli, isipokuwa hiki kivuli changu special. Ikhwatu fil iman, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe tuwe na kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayatabi'una ahsan. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kulifuata, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma arna alhaqa haqa warzuqna ittiba' wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا الصغار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والعفو منكم.